Ukikaa hostel unapata muda wa kujadiliana na mwenzio. Kama mwenzio anajua hesabu, wewe hujui, anakufundisha. Hata mimi nimekaa hostel nilikuwa siwezi hesabu, mwenzangu ananifundisha hesabu. Kama hujui kusoma vitabu vya riwaya, tamthilia, mwenzio anakufundisha. Kama darasani hukumuelewa mwalimu, mwenzio anakuuliza, hivi leo mwalimu kafundisha labda importance of biology, anakukumbusha. Kwa hiyo naombeni sana mkae hostel. Tunaelewana? Au mna sababu? Nani ana sababu aseme mimi sikai hosteli kwa sababu moja, mbili, tatu? Nyosha mkono ili tujue tunakusaidia. Nani ana sababu? Hamna. Hivi mwalimu, hosteli wanalipia
Anachangia chakula mheshimiwa, shilingi 50,000 kwa mwezi au shilingi 125,000 Kwa miezi mitatu.
shilingi ngapi kwa mwaka?
Kwa mwaka shilingi 500,000. Ila kwa wazawa kuna jinsi tumewapa nafasi pia. Mzazi anaweza akawa na ile hela lakini ana mahindi, akaleta chakula, wanakutana mwalimu wa fedha, kumbe mzazi badala ya kununua viroba fulani kuna mahindi anampunguzia.
Chakula.
Kwa hiyo dirisha liko wazi kwa wenyeji.
Jamani, mimi naombeni, mwalimu wenu wana nia ya nzuri ya kuwasaidia kusoma. Kama kweli una lengo la kwenda chuo kikuu, kama unapenda ufaulu, uwe daktari, uwe mwalimu, uwe askari, uwe diwani, lazima ukae hosteli uweze kusoma vizuri ufaulu. Lakini kama wewe unataka maisha yako yaishi hapa kijijini, ukikaa nyumbani utasawishika, utashindwa kusoma na kuendelea na masomo. Mheshimiwa Rais analeta pesa nyingi sana kwa ajili yenu ili msome. Kila mwezi wilaya ya Kisarawe wanaleta shilingi milioni 65 za shule za uendeshaji. Si mnaona pale kuna bweni ile pale, hostel ile pale ya chakula pale, ametoa milioni 100 ili mama mnapata sehemu ya kukaa na kula na kudiscuss. Bado mnaona na karabati madarasa yako pale manne mazuri, ameweka mpaka vigae kwa ajili yenu ili msome vizuri. Mimi hata nyumbani kwetu hamna vigae, lakini mnaona ile madarasa yalivyo mazuri, ni kwa ajili yenu nyinyi. Mheshimiwa Rais anawapenda sana, mpigeni makofi. Na nyie natakiwa msome, mumuombee sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia, anawapenda sana. Hawa walimu wote anawalipa mishahara kwa ajili yenu. Hizo majengo yote yanayojengwa ni kwa ajili yenu. Diwani wenu yuko hapa anahangaika, viongozi wa chama. Mnaona mimi nimekuja na hao wote wataalamu kwa ajili yenu nyinyi, kuonekana wanafunzi wa Chole wanasoma, mna changamoto gani? Mna shida gani? Sasa naombeni sana muje mkae hostel. Kama unajua una sababu ya msingi sana, au wengine wazazi wenu wanawazuia, karudi nyumbani uambie mzazi, amekuja mkuu wa wilaya, alitumwa na Mheshimiwa Rais aje atutembelee, amesema amejengwa hostel, tukae hosteli, si ndio? Na wale mnaoishi maeneo ya jirani, mnaweza mkawa mnamwomba mwalimu mkuu ruhusa Ijumaa, Jumamosi, mnaenda mnasalimia, Jumapili mnarudi. Sio naruhusiwa mwalimu? Hey, sio kwamba ukikaa huku ndo unafungiwa. Kuna raha yake kukaa hostel, mimi nawaambia. Kuna raha yake. Unapata muda mzuri, unatulia, husumbuki. Kule nyumbani wakati mwingine unaamka unasomba maji, unaosha vyombo. Kuwasaidia wazazi ni jambo zuri sana, lakini mkae hosteli. Sasa nyie ambao mko hosteli, Jumanne mwalimu anakuja kuwachukulia mchele. Sawa? Nitamwomba Mheshimiwa Rais atanipa kilo 100 atawaletea mchele hapa. Mwalimu, wale ambao wako hosteli ndo wale wali. Wale ambao hawako hosteli wasile wali wangu. Si ndio jamani? Na dasi ilibaki mbuzi mmoja. Mchele wenu Jumanne unakuja na mbuzi. Mule wiki yote mtakula wali. Sawa? Haya. Mia.
Mitano tena.